Kuleta mahali hapa kwa ajili ya Bwana.
Kuwa wewe ni
Worship Jesus.
usiyeshindwa mataifa.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Mataifa yote
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
yanakufahamu kuwa wewe usiyeshindwa. Mwambie tena, mataifa yote
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
yanakufahamu kuwa wewe usiye. Mataifa yote
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa,
yanakufahamu usiyeshindwa. Mwambie usiyeshindwa,
usiyeshindwa,
usiyeshindwa. Wewe ni Mungu
usiyeshindwa. Wewe ni Mungu
usiyeshindwa,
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 usiyeshindwa, usiyeshindwa.
usiyeshindwa. Wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu usiyeshindwa,
usiyeshindwa. Mwambie tena usiyeshindwa,
usiyeshindwa, usiyeshindwa.
usiyeshindwa. Wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa.
usiyeshindwa, usiyeshindwa. Oh. Wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
usiyeshindwa.
Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu mwenye uweza, tunakuabudu Bwana, hakuna kama wewe Bwana, ninakuabudu Bwana, ninakuabudu mwenye uweza, ninakuabudu Bwana, hakuna kama wewe Bwana.
Yes.
Mwambie Bwana, ninakuabudu.
Ninakuabudu Bwana, ninakuabudu mwenye uweza,
Mwenye ninakuabudu
ninakuabudu Bwana,
Bwana, hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe Bwana,
Oh, ninakuabudu
ninakuabudu,
Bwana, ninakuabudu
ninakuabudu
mwenye
uweza, ninakuabudu Bwana,
Bwana, hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe.
Oh.
Sema, Bwana Yesu, Ninakushukuru kwa neema yako, ninakushukuru kwa upendo wako, ninakushukuru kwa uaminifu wako.
Yesu, ninakushukuru kwa neema yako, ninakushukuru kwa upendo wako, ninakushukuru kwa uaminifu wako.
Yesu Kristo, Yesu wa Nazareth, asante Baba kwa uzima ulionipa, asante Baba kwa amani ulionipa.
Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti, asante Baba kwa uzima ulionipa, asante Baba kwa amani.
Ni wewe Yesu Kristo, Mungu uliyenilinda kuanzia tarehe 1 hadi tarehe ya leo 31, mwisho kabisa wa mwezi huu wa kwanza.
Ni wewe Yesu Kristo, Mungu uliyenilinda kuanzia tarehe 1 hadi tarehe ya leo tarehe 31, mwisho kabisa wa mwezi wa kwanza.
Mimi niko salama, familia yangu iko salama, afya yangu iko salama.
Niko salama, familia yangu iko salama, afya yangu iko salama.
Ni kwa neema yako, ni kwa uaminifu wako, ni kwa upendo wako na ukuu wako.
Ni kwa neema yako, ni kwa uaminifu wako, ni kwa upendo wako na ukuu wako.
Yesu Kristo, bariki maisha yangu.
Yesu Kristo, bariki maisha yangu.
Yesu Kristo, fungua njia zangu.
Yesu Kristo, fungua njia zangu.
Yesu Kristo, nitendee mema na unifanikishe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo, tendee mema na unifanikishe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Naomba Bwana Yesu, mahali popote nilipokukosea, iwe kwa mawazo, iwe kwa maneno, iwe kwa matendo, naomba unisamehe.
Naomba Bwana Yesu, mahali popote nilipokosea, iwe kwa mawazo, iwe kwa maneno, iwe kwa matendo, naomba unisamehe, nisamehe, nisamehe uovu na chochote kibaya nilichokukosea.
Nisamehe dhambi, nisamehe uovu na chochote kibaya nilichokukosea. Naomba rehema, naomba toba, naomba msamaha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naomba rehema, naomba toba, naomba msamaha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila dhambi, kila uovu, Yesu Kristo nisamehe.
Kila dhambi, kila uovu, Yesu Kristo nisamehe.
Yesu Kristo nisafishe.
Yesu Kristo nisafishe.
Yesu Kristo nitakase kwa ile damu yako iliyomwagika pale msalabani.
Yesu Kristo nitakase kwa ile damu yako iliyomwagika pale msalabani.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu isafishe mwili wangu, itakase nafsi yangu, itakase moyo wangu, itakase roho yangu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu isafishe mwili wangu, itakase nafsi yangu, itakase moyo wangu, itakase roho yangu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Yesu Kristo, Yesu Kristo, achilia rehema, achilia msamaha, achilia utakaso kwa damu takatifu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Yesu Kristo, Yesu Kristo, achilia rehema, achilia msamaha, achilia utakaso kwa damu takatifu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi.
Hallelujah.
Pigie Bwana makofi.
Hallelujah.
Tenzi namba 19, kaa pale.
Yes.
Kaa tuimbe tenzi namba 19 dakika chache.
Hallelujah. Hallelujah. Yes.
Ndiyo dhamana Yesu wangu, unipa furaha za mbingu, mrithi wa wokovu wake, nimezawa kwa roho ya ndiyo dhamana, ndiyo dhamana Yesu wangu, unipa furaha za mbingu, mrithi wa wokovu wake, nimezawa kwa roho. Habari njema, habari njema, raha yangu, Yesu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Kumsalimu moyo wangu, kumsalimu moyo wangu, mara namuona, mara namuona raha yangu, aniletea malaika, aniletea malaika, wananilinda. Habari njema, habari njema, raha yangu. Sema Yesu ndiye, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema, habari njema, raha yangu. Yesu ndiye, Yesu ndiye Mwokozi. Sema sina kinyume na shukuru, sina kinyume Mchana kutwa,
Mchana kutwa kuja kwangu, usiku kucha kuna nuru,
usiku kucha, Mwokozi wangu,
Mwokozi wangu ni
habari njema,
habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu, habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Yesu, Yesu, Hali na mali ametwaa,
Hali na mali ametwaa,
mara namuona,
mara namuona
nami nangoja kwa subira,
nami nangoja kwa subira,
ngoja kwa akiniita,
akiniita
nije mara, habari njema,
nije habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu, habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu,
Yesu ndiye, habari njema, Yesu, sema Yesu ndiye,
Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru. Bwana Yesu, ninakutukuza. Asante kwa uwepo wako, asante kwa neema yako Baba. Muda mchache huu tunapokwenda kujifunza neno lako, karibu kupitia Roho wako Mtakatifu, ukawe mwalimu wetu, ukawe kiongozi wa ibada hii, na utukufu wote urudi juu yako. Ninalinua jina lako takatifu, Mfalme, nikisema unastahili peke yako. Wewe ndio Mungu, wewe ndio Baba, wewe ndio muweza wa yote. Karibu Roho wa kweli, Roho wa utukufu, Roho wa kibali, ukae pamoja nasi kwenye ibada hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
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 Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu kwenye ibada. Nasema karibu kwenye ibada. Mungu akubariki. Tunaendelea na maombi yetu ya kuomba kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya madhabahu, kwa ajili ya washirika, kwa ajili ya watumishi wa Mungu, wachungaji na viongozi wa kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini tunaomba? Kwa nini tunaomba? Kwa nini tunaomba? Tunaomba kwa sababu tumeagizwa kuomba. Tunaomba kwa sababu tunashindana kwenye ulimwengu wa roho. Tunaomba kwa sababu Yesu alisema ombeni bila kukoma au kuchoka. Manake maisha ya wokovu ni maisha ya kuomba. Siku zote tunatakiwa kuomba. Lakini kipekee kabisa Jumatano iliyopita, Ijumaa na hata Jumapili ile nyingine tuliomba juu ya kanisa. Na leo tunaendelea kuomba tena juu ya kanisa.
Amen.
Na Mungu akitupa kibali, Ijumaa tutaomba tena.
Amen.
Manake kanisa linatakiwa liombewe. Manake wachungaji wanatakiwa waombewe. Manake madhabahu inatakiwa iombewe. Na viongozi wa kanisa pia wanatakiwa waombewe. Kwa nini tunafanya hivyo? Ili tuwe na umoja, ili tuwe wamoja, kwa sababu umoja ndiyo funguo ambayo Roho Mtakatifu anaweza kuitumia kwa ajili ya kulisimamisha kanisa, kusimamisha washirika, kusimamisha madhabahu. Biblia inasema Yesu wakati anaondoka akasema muwe na umoja kama sisi tulivyo na nini?
Na umoja.
Akimaanisha kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu hawa ni wamoja, wanatenda kazi pamoja. Ndipo hapo analitaka na kanisa pia likae kwenye umoja.
Amen.
Lakini kwenye kanisa hakuna chochote ambacho chaweza kufanyika bila kuomba. Hakuna kitu kinachoweza kufanyika pasipo maombi. Na hata Yesu Wakati anaombea wale wanafunzi wake, anatoka anakwenda mlimani kuomba, anaombea wanafunzi wakae kwenye umoja, anaombea kanisa lake likae kwenye umoja. Sisi tuna wajibu wa kufanya hivyo pia. Tuliombee madhabahu ya Bwana, tuliombee kanisa la Bwana Yesu, tuwaombee washirika, tuwaombee viongozi. Lakini kadiri unavyoomba unazidi kukaribia zile roho ambazo zimejipanga tayari kushindana na kanisa duniani. Nilikwambia siku ile Yesu akasema milango ya kuzimu haitolishinda kanisa. Nikakuelekeza nikasema ipo milango ambayo kazi yake ni kushindana na kanisa, na kanisa lisipoomba, manake ile milango ina uwezo wa kushinda. Lakini ushindi upo kwetu na tunaupata kwa njia ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungua kitabu cha Daniel. Kitabu cha Daniel, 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 Daniel. Danieli sura ya 10. Danieli sura ya 10 mstari wa 10 hadi wa 13.
Kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari tunaanzia ule wa 10.
Sawa.
Na tazama, mkono ukanigusa,
Tazama, mkono ukanigusa,
ukaniweka juu ya magoti yangu
ukaniweka juu ya magoti yangu
na vitanga vya mikono yangu.
na vitanga vya mikono yangu, akaniambia, Ee Daniel, mtu upendwaye sana,
Akaniambia, Ee Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo,
yafahamu maneno nikuambiayo,
ukasimame kiwima wima,
ukasimame kiwima wima,
maana kwako nimetumwa sasa.
maana kwako nimetumwa sasa.
Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka.
Ndiyo.
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku hii ya kwanza ulipotoa moyo wako ufahamu na kunyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa,
Usiogope Daniel, kwa maana na kunyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa.
nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Subiri hapo. Malaika huyu alitumwa kwa Daniel alipokuwa akiomba, lakini pointi za malaika anasema tangu siku ya kwanza, tangu siku ya kwanza, anasema tangu siku ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa. Daniel anaomba kwa siku 21, anamlingana Bwana, anamtafuta Bwana. Lakini ile siku tu ya kwanza Daniel kuomba, mbingu zikawa zimesikia na malaika akatumwa kuja kumwambia Daniel, ulipopata ufahamu huu, yani wewe ulipopata ufahamu wa kuliombea kanisa, mbingu zikafunguka kwa ajili ya maneno yako uliyotamka. Mbingu zikawa wazi kwa ajili ya maombi uliyoyafanya juu ya kanisa. Huyo malaika anaenda mwambia Daniel, lakini sema, lakini sema tena, lakini mstari wa 13.
Lakini.
Anasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21.
Sikiliza, utaendelea kusoma. Daniel anaomba ili watoke utumwani kule Uajemi, watoke utumwani. Siku ya kwanza tu alipoanza kuomba, mbingu zikasikia, malaika akatumwa. Yule malaika wakati anakuja kwa Daniel, anafika kwenye anga, anakutana kuna roho ambayo inaitwa mkuu wa anga la wapi? La Uajemi. Akamzuia malaika, yani akamzuia malaika. Yani majibu yalishaachiliwa na yaletwe kwa Daniel, lakini akawepo mkuu wa anga la Uajemi akamzuia malaika. Baadaye akatuma malaika mwingine wa vita kwa ajili ya kupigana na yule mkuu wa anga la Uajemi. Kutokea hapo malaika huyu wa kwanza aliyezuiliwa akachomoka Ndipo anamfikishia habari Daniel. Anamwambia Daniel, ile siku ya kwanza tu ulipoanza kuomba majibu yalikuja, ila mimi nikawa nimezuiliwa pale kwenye anga na mkuu wa anga wa Uajemi, lakini nimechomoka kuja kuletea majibu haya. Nimemwacha Mikaeli kule anaendelea kupigana na yule mkuu wa anga la Uajemi. Manake nini? Manake maombi ni vita. Maombi hayaishii mara moja. Huyu anafunga siku 21. Siku ya kwanza analetewa majibu, majibu yale yanazuiliwa kwenye anga. Tunaomba kwa ajili ya kanisa. Haya ni maombi ya mwendelezo. Nilikwambia adui afurahii kuona kanisa lolote mahali popote linaimarika, na lengo la adui ni kuona hakuna mahali ambapo Kristo anahubiriwa kwa kweli, hakuna. Kwa hiyo atafanya kile cha kufanya kushindana na kanisa, na ndio maana hapa sasa Yesu akasema milango ya kuzimu haitalishinda kanisa kwa sababu ya waombaji. Muombaji nani kama sio mimi na wewe? Wa kuliombea kanisa ni nani kama sio mimi na wewe ambao unanisikiliza na wewe unayenitazama? Tuna wajibu wa kuliombea kanisa. Danieli ni mtumishi wa Mungu mkubwa, anamtafuta Bwana atoke utumwani. Majibu yanakuja kwamba muda kutoka utumwani umepita, lakini malaika anazuiliwa. Huyu mtu anaendelea kuomba, anaendelea kuomba. Ndivyo tunavyotakiwa kufanya mara zote, kuliombea kanisa usiku na mchana, kuiombea madhabahu usiku na mchana.
Amen.
Zipo roho zenye kuzuia, zipo roho zenye kupinga. Ukiacha maombi, manake hizi roho zitashinda, lakini kwa maombi yako tunashinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Kinachotakiwa ni maombi, ni kuomba juu ya kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Rudia mstari wa 13.
Mstari wa 13. Neno la Bwana linasema, mstari wa 13, neno la Bwana linasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21.
Ndio.
Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja akanisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Sikiliza. Anaposema nami nikamwacha huko pamoja na ufalme na mfalme wa Uajemi, akumwacha tu akiwa wanaongea. Alimwacha wanafanya nini?
Wanapigana.
Wanapigana. Na huu mpigano ni kwamba huyu mtu asipate majibu yake. Yaani hii vita inayopigana hapa ni kwamba Danieli asipate majibu yake. Maombi sio kitu rahisi. Unapoomba maana kuna roho zenye kuzuia zimekaa kuzuia apate. Ndio maana Yesu anasema ombeni bila kukoma, ombeni usiku na mchana. Imetupasa kuomba. Na anasema mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kufanya nini? Kuomba. Leo tutaomba tena juu ya kanisa. Amen.
Amen.
Leo tutaomba juu ya nini?
Ya kanisa.
Juu ya kanisa. Fungua tena kitabu cha Wathesalonike. Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili tuanzia mstari wa 17 na 18.
Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 17. Lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo, tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu.
Subiri tena pale kidogo.
Yes.
Rudia tena hiyo 17.
17 anasema, lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo, tulizidi kutamani kwa shauku nyingi Kuwaona nyuso zenu.
Lakini sisi ndugu ndio si kwa moyo, Ndio.
18.
Ehe.
Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, na mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
Ndio. Tulitaka kuja kwenu. Naam. Mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Sikiliza habari hii. Paulo anaandikia barua kanisa la Wathesalonike. Anawaambia, lakini ndugu, sisi tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo, tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona uso. Maana yake nini? Maana Paulo na wenzake wanatamani kwenda kwa Wathesalonike wakalione kanisa kule linaendeleaje la Wathesalonike. Walilitengeneza wakaliacha likawa imara, na sasa wamerudi au wameelekea mahali pengine kwa ajili ya kutenda kazi ya Kristo. Wanatamani kurudi sasa kwenye kanisa la Wathesalonike wakaone linaendeleaje. Lakini chini anasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam, mara ya kwanza, mara ya pili, na shetani akatuzuia. Hii uone jinsi ambavyo adui anashindana na kanisa. Mwanzoni nilikuonesha juu ya Daniel alivyozuiliwa, na hapa ni Paulo anataka kwenda kulitembelea kanisa. Mara ya kwanza aliwaza aende kule kwenye kanisa, akazuiliwa na shetani mwenyewe. Mara ya pili anataka kwenda tena, anazuiliwa. Sio anazuiliwa kwenye damu na nyama, rohoni anazuiliwa. Kwa nini? Wanajua Paulo ana nguvu, akienda kwenye kanisa analiimarisha kanisa, linatiwa nguvu tena kwa neno la mtumishi wa Mungu, kwa neno la mtume linatiwa nguvu tena. Kwa hiyo shetani anapolishughulikia kanisa lile la kule kwanza, anajua Paulo hayupo, kwa hiyo yeye anataka kulishambulia kanisa. Paulo anatamani kurudi kuwatia moyo washirika, adui anamzuia. Mara ya kwanza anazuiliwa, mara ya pili anazuiliwa. Tulitaka kuja kwenu, naam, mimi Paulo, mara ya kwanza, mara ya pili, lakini shetani akanizuia. Shetani anashindana na kanisa, anamzuia mtumishi wa Mungu Paulo asirudi kule Wathesalonike, kwenye kanisa la Thesalonike. Kwa nini anazuia? Kwa sababu mara zote adui hataki, apendi kuona kanisa linasonga mbele, kuona kazi ya injili inahubiriwa. Hii hapa ndipo kwenye kazi ya waombaji sasa. Waombaji kwa ajili ya kanisa, waombaji kwa ajili ya madhabahu. Maana yake ni hii: Paulo alipopeleka waraka huu kule kwa Thesalonike akiwaambia, nilitaka kuja kwenu nikazuiliwa. Hapo ndipo waombaji wanapoinuka na kuomba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Ndio maana nikakwambia mna wajibu au tuna wajibu wa kuombea wachungaji, tuna wajibu wa kuombea madhabahu, sababu adui shetani anashindana na wachungaji, anashindana na madhabahu, anashindana na washirika pia. Anajaribu kuzuia injili isihubiriwe, anajaribu kuzuia kazi ya injili isisonge mbele. Lakini katika yote haya tunashinda kwa kuomba tu, tunashinda kwa maombi tu, na pasipo maombi hatuwezi kushinda jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na muombaji nani sasa? Hawezi toka mtu mwingine kule akaliombea kanisa hili. Sisi tulio hapa ndio waombaji wa kanisa. Mfano mdogo na mfano rahisi kabisa. Tulifanya maombi Jumapili, ibada ya Jumapili ile, wala hatukuwa na umeme. Umeme ulikuwa umekatika, generator pia ikaleta shida. Tukahubiri bila mic na tukaomba. Tukarudia maombi yale Jumatano, tukaomba. Tukarudia maombi yale Ijumaa, tukaomba. Tukarudia maombi yale usiku kwenye mkesha, tukaomba. Ona kilichotokea Jumapili. Kanisa likajaa watu. Kwa nini? Pasipo kuomba hatufanikiwi chochote. Bila kuomba hatufanikiwi chochote. Wewe ni shahidi. Ibada ya kwanza Jumapili watu wakawa wengi tu. Ibada ya pili Jumapili watu wakawa wengi tu. Kwa sababu kuna watu Waliamua kuomba. Yule aliyekuja Jumatano, aliyekuja Ijumaa, aliyekuja kwenye mkesha, aliyekuja usiku mkesha na Jumapili, tuliomba. Nikakutolea mfano, nikakwambia hivi, Jumapili ile nilisema wakati Yakobo anauliwa kanisa likuomba. Wakati Petro anapelekwa gerezani kanisa likaamka kuomba. Yakobo akakatwa kichwa akafa. Petro akawekwa gerezani, kanisa likaomba. Petro akatolewa gerezani. Kanisa lilipoomba, Mungu akatuma malaika wa kumtoa Petro gerezani. Kanisa likuomba kwa ajili ya Yakobo, Yakobo akauliwa na Herode. Mungu alikaa kimya kwa sababu hakukuwa na waombaji waliokaa kwenye nafasi, hapakuwa na watu waliokaa kwenye nafasi ya kuomba juu ya Yakobo, ya kuomba kama alivyofanya kwa ajili ya Petro. Kwa hiyo kanisa lilipoomba kwa juhudi kwa Petro, Mungu naye ndo hapo akatuma malaika. Malaika walikuwepo, Mungu alikuwepo, lakini waombaji hawakukaa kwenye nafasi. Herode akamuua Yakobo. Herode tena akataka kumuua na Petro. Biblia inasema kanisa likaomba kwa juhudi. Kanisa lilipoomba kwa juhudi, Mungu akatoa malaika kumtoa Petro gerezani. Maana yake ni hii, kanisa lisingekaa kwenye kuomba kwa juhudi, Petro naye angeangamizwa na Herode. Maana yake ni hii, sisi tulio hapa tusipoomba kwa juhudi kwa ajili ya kanisa, maana yake kanisa litashambuliwa. Mungu ametuonyesha mfano huu Jumapili. Baada ya kuomba akaleta watu wengi tu kanisani. Kwa nini? Watu waliomba. Lakini tukikaa kimya eneo hili, Mungu naye atakaa kimya, atasema hawa wameamua kurelax. Na unapokaa kimya wewe, napokaa kimya mimi, hapo ndipo kanisa linashambuliwa. Na sisi, mimi na wewe, tumewekwa na Bwana kuwa waangalizi na walinzi wa kanisa. Unapoacha maombi kwa ajili ya kanisa, unapoacha maombi kwa ajili ya madhabahu, wewe uliye mlinzi, Bwana siku moja atateta na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tuna wajibu wa kuliombea kanisa la Bwana. Andiko jingine, kitabu cha Joshua. Yoshua. Kabla hujaenda hapo, rudia ule mstari wa 18 kwenye ile Wathesalonike. Rudia mstari wa 18 nikazie kitu kidogo hapo.
18. Anasema kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, na mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
Shetani akatuzuia. Lakini baadaye ukiendelea kwenye sura zinazofuata mbele, utaona Paulo anakwenda kulitembelea kanisa la Wathesalonike. Ni kweli alizuiliwa mara ya kwanza, mara ya pili. Baadaye anaenda alitembelea kanisa la Wathesalonike. Maana yake ni nini? Maana yake Wathesalonike waliopata waraka huu wa Paulo kwamba mtumishi wa Mungu amezuiliwa, hawa wakaingia kwenye kuomba. Jambo lolote unapoliona haliko sawa kanisani au mahali popote, unachotakiwa kufanya ni kuomba. Baada ya kuomba maombi haya, Paulo anakwenda kwenye kanisa la Wathesalonike. Kwa hiyo hata sisi unapoona chochote, wewe ndani ya ufahamu wako na akili yako, unapoona hili jambo haliko sawa, kitu unachotakiwa kufanya ni kuomba. Na unapoomba mbingu zinasikia. Na hii haitakiwi uombe mara moja tu ukaacha. Huyu mtumishi wa Mungu amezuiliwa mara ya kwanza, amezuiliwa mara ya pili. Manake watu wakajua kuomba. Alipozuiliwa mara ya kwanza wakaomba, mara ya pili wakaomba, baadaye mtumishi wa Mungu akapata kibali cha kwenda kwao. Nakwambia haya ili Uone wajibu wako, wajibu wangu wa kuombea kanisa la Mungu. Danieli siku 21 anamtafuta Mungu. Siku ya kwanza tu aliposema mimi naomba na ninafunga kwa ajili ya kutoka utumwani, mbingu zikasikia maombi ya Danieli. Lakini akatokea roho ya mkuu wa anga wa eneo lile. Maana yake kama tuko hapa sisi Mbezi Beach, ipo roho yenye kutawala kwenye anga la Mbezi Beach. Kazi ya hii roho ni kuzuia maombi ya watakatifu yasipenye, kama ambavyo alizuia maombi ya Daniel yasipenye, lakini maombi yale yakapenya kwenda kwa Mungu. Majibu yanarudi, yule mkuu wa anga anazuia malaika. Ndio maana Paulo anasema kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika nini? Ulimwengu wa roho. Anamaanisha hiyo, kwenye ulimwengu wa roho kuna wafalme wa kishetani, kuna wakuu wa giza la kishetani, kuna wenye mamlaka wa kishetani, kuna majeshi ya kishetani. Hizi roho zote kazi yake kushindana na watakatifu, kushindana na kanisa, kushindana na wewe muombaji. Kwa hiyo unapoomba mara moja tu ukaacha, hizi roho zina uwezo wa kuzima yale maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo swala la kuombea kanisa, kuombea madhabahu, hili ni swala endelevu. Na Mungu akupe neema hiyo ya kuwa muombaji juu ya kanisa lake. Na kuna thawabu kubwa kwenye jambo hilo. Na ndio maana wengi hawaombei. Shahidi ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe. Lini umekaa nyumbani ukasema leo naliombea kanisa tu? Yaani leo ninaombea wachungaji tu. Hivyo vitu havifanyiki. Kwa sababu unapofanya maombi haya tayari kuna roho ile inaitwa roho ya mpinga Kristo, ambayo kazi yake ni kudhibiti kwamba kanisa lisipige hatua, kuingiza mambo ya kishetani ndani ya kanisa. Unapoanza maombi haya, maanake unashindana na ile roho. Unaweza kujikuta unapata upinzani mkubwa, lakini usiishie pale, endelea mbele. Danieli hadi anakuja kuitoa malaika na majibu yanakuja ya kutoka utumwani. Ni mtu mmoja tu aliomba akasababisha Israeli wakatolewa utumwani kule Babeli, Uajemi. Wanatolewa utumwani kwa ajili ya mtu mmoja tu aliyekaa kwenye kuomba. Vipi sisi kwa kusanyiko lote la kanisa tukisema tunaamua kuomba juu ya kanisa, juu ya washirika, juu ya madhabahu, juu ya wachungaji, nini kitatokea? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwenye mkesha tulikuwa na watu hatuvuki hata 100 kwenye mkesha. Tuliomba kwa bidii, tukaja kumuona Bwana. Mungu alianza kutufungua pale pale kwenye mkesha wa Ijumaa kwa viwango vya juu sana. Lakini pia akaja kujidhihirisha tena kwenye ibada ya Jumapili. Kwa sababu gani? Sababu watu waliomba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema Bwana Yesu, ninaomba nguvu na uwezo wa kuombea kanisa lako, wa kuombea watumishi wako, wa kuombea washirika wote na viongozi wote wa kanisa letu.
Bwana Yesu, naomba nguvu na uwezo wa kuombea kanisa lako, wa kuombea watumishi wako, wa kuombea washirika wote na viongozi wote wa kanisa letu.
Yesu Kristo, tunahitaji neema hiyo ili kanisa lako lisonge mbele kwa nguvu kubwa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Yesu Kristo, tunahitaji neema ili kanisa lako lisonge mbele kwa nguvu kubwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na roho zote chafu zilizoachiliwa kushindana na kanisa tunazishinda kwa damu ya Yesu, tunazishinda kwa damu ya Yesu, tunazishinda kwa damu ya Yesu, tunazishinda kwa damu ya Yesu.
Na roho zote chafu zilizoachiliwa kushindana na kanisa tunazishinda kwa damu ya Yesu, tunazishinda kwa damu ya Yesu, tunazishinda kwa damu ya Yesu, tunazishinda kwa damu ya Yesu. Yoshua sura ya kwanza. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 3, mstari wa 3 hadi wa 5.
Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 3. Anasema, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi,
Kila mahali zitapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi,
kama nilivyomwapia Musa.
Kama nilivyomwapia Musa
Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patapokuwa mpaka wenu.
tangu jangwa. Ndio. Mto Frati. Ndio. Mpaka wenu. Tano.
Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa Mungu mwenyewe anaongea na Joshua. Joshua mtumishi wa Mungu. Israel wametolewa utumwani Misri, wanaelekea Kanaani. Walikuwa wakiongozwa na Musa mtumishi wa Mungu. Mungu hakutaka Musa aingie Kanaani kwa sababu zake mwenyewe. Kwa hiyo Mungu, baada ya Musa kuondolewa, Mungu anamuinua Joshua kwa ajili ya kulivusha taifa la Israeli liweze kuingia Kanaani. Anajua mbele kuna mto, mbele kuna bahari, mbele kuna mataifa makubwa, mbele kuna majitu makubwa. Watu wanatajwa hapa, kuna mtu anaitwa Ogu, mfalme wa Bashani, mtu ambaye urefu wake umeenda juu sana. Hawa wote wako kule mbele kwa ajili ya kutaka kuwazuia hawa wana wa Israeli wasiingie kwenye nchi ya ahadi. Mungu anapomtokea Musa, anapomtokea Joshua, anaambia Joshua, hapata kuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Mungu anaambia Yoshua, hapata kuwa na mtu yoyote. Maana yake ni hii, mbele kuna watu wa kutaka kuzuia kwa kanisa. Maanake mbele kuna roho zimekaa kwa ajili ya kuzuia kanisa. Mungu anaambia Joshua, hapata kuwa na yeyote. Maanake hakuna roho yoyote, iwe ya mpinga Kristo, iwe ya mkuu wa anga, iwe ya wafalme, itakayozuia kanisa kusonga mbele. Hapata kuwa na yoyote atakayekuzuia siku zote za maisha yako. Kwa habari ya kanisa, Mungu anasema hakuna chochote kitakachozuia kanisa kusonga mbele, lakini lazima wawepo waombaji. Waombaji hawa ndio wenye kuomba na kumkumbusha Bwana juu ya kanisa lake. Biblia inaita kanisa ni mwili wa Kristo. Yaani kanisa, mimi na wewe, ni mwili wa Kristo. Na Kristo anasema hivi, mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Pasipo haya ya kufunga na kuomba, zile roho ambazo tumeambiwa hapata kuwa na yoyote atakayeweza kusimama mbele yako pasipokuwa na maombi, manake atakuwepo yoyote, itakuwepo roho ya kusoma mbele ili kupinga. Bwana Yesu asifiwe. Elewa hili, chochote unachokitamka kwenye kuomba ndicho kinachokuwa. Unachotamka kuomba wakati unaombea kanisa, hilo ndilo linalokuwa vile vile. Kanisa linahitaji waombaji, madhabahu inahitaji waombaji, washirika wa kanisa wanahitaji waombaji. Wewe unayepata mzigo wa kuja kanisani hata hivi tu katikati ya wiki, maana Mungu ameweka hiyo roho ndani yako upate mzigo wa kuliombea kanisa, ili asipatikane yoyote atakayesimama mbele ya kanisa siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Amani.
Damu ya Tuseme damu ya Yesu, damu ya Yesu msalabani imeniweka huru. Hiyo damu ya Yesu,
Damu ya
Yesu msalaba imeniweka huru, imeniweka huru. Oh, hiyo damu ya Yesu,
Damu ya Yesu msalaba
Yesu imeniweka huru, imeniweka huru, huru na vifungo vyote, damu ya Yesu.
Damu ya Yesu msalaba
Haleluya, imeniweka,
imeniweka huru.
Sema tena kwa sauti, sema damu ya Yesu
Damu ya Yesu msalaba
msalabani imeniweka
imeniweka
huru. Sema damu ya Yesu,
Damu ya Yesu msalabani
imeniweka, imeniweka na kuabudu, maana ndiwe Bwana, na kuabudu, maana ndiwe Bwana, na kuabudu, maana ndiwe Bwana. Nikuitapo Bwana unashuka, na kuabudu, na kuabudu,
maana ndiwe Bwana,
na kuabudu,
na kuabudu, maana ndiwe Bwana,
maana oh, na kuabudu,
na kuabudu, maana
ndiwe Bwana. Nikuitapo, nikuitapo
Bwana
Hebu ibadilishe, sema twakuabudu, twakuabudu, maana ndiwe Bwana, ndiwe Bwana, twakuabudu, twakuabudu, oh, maana ndiwe oh, twakuabudu, twakuabudu,
Bwana, maana
ndiwe Bwana, tukuitapo, tukuitapo, Bwana unashuka.
Amen, amen, amen. Fungua kitabu cha waraka wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 3.
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 3. Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Hii ndiyo roho ya mpinga Kristo,
Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo
ambayo umesikia kwamba yaja,
ambayo mmesikia kwamba inakuja
na sasa imekwisha kuwako duniani.
na sasa imekwisha kuwako duniani. Roho gani hiyo?
Ya mpinga Kristo
Iko wapi?
duniani ni kupinga Kristo.
Kazi yake ni nini? Ni kupinga Ukristo. Sasa uwezi ukatenga Ukristo na kanisa. Yaani uwezi ukatenga Ukristo na kanisa. Kwa sababu Kristo mwenyewe Yesu alikwisha kusema kanisa ni mwili wangu. Yaani mimi hapa Eli, huwezi kunitenga na mwili wangu. Kanisa Ni mwili wa Kristo. Na roho ya mpinga Kristo kazi yake ni kupinga Kristo, kumpinga Kristo. Anampingaje sasa? Anampinga hivi kwa kuzuia habari za Yesu zisienee. Hata vile ambavyo unaona leo mtu hajisikii tu kuja kanisani, ni ile roho ipo kazini. Na mtu anakuja kanisani anajua kabisa kwamba Biblia inasema usiende nyumbani mwa Bwana mikono mitupu, na atakwenda nyumbani mwa Bwana atoe sadaka, atoe zaka. Roho ni roho kabisa, ni roho kamili ya mpinga Kristo. Hiyo ndiyo kazi yake. Inashindana na kanisa, inashindana na Ukristo, inashindana na madhabahu. Yaani kwamba hapa kanisa halisongi mbele, hapa injili haihubiriwi, hapa watu hawaendi makanisani, hapa hakuna habari za Ukristo, hapa hakuna utoaji kanisani, hapa hakuna chochote. Na hii roho haiji ikasimama kwenye geti pale, wala haikai kwenye geti, inakaa ndani ya binadamu, ndani ya mtu. Inayo uwezo, kwa kuwa ni roho, ikipata mlango, ikipata nafasi, inakaa ndani ya yeyote ili kutimiza misheni yake, ili kuvuruga kazi ya Injili, ili kupinga kazi ya kumhubiri Kristo. Rudia Mesha.
Ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 3. Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo
Yaani ile roho isiyomkiri Kristo, hiyo ndiyo roho ya mpinga Kristo
ambayo mmesikia kwamba yaja
ambayo sisi tumesikia kwamba itakuja duniani.
na sasa imekwisha kuwako duniani.
Itakuja duniani, roho ya mpinga Kristo itakuja. Sio tulisikia pale mwanzoni kwamba itakuja, lakini sasa hivi imeshakuja duniani, ipo. Na kazi yake kubwa hiyo roho ya mpinga Kristo ni kushindana na kanisa, ni kushindana na watumishi wa Mungu, ni kuhakikisha hakuna habari ya injili kuhubiriwa.
Yes.
Kweli kabisa.
Wewe hujawahi kuona na mtu anakuambia unaenda kanisani unapoteza muda. Umeokoka, umeokoka nini sasa? Duniani hakuna kuokoka. Ni maneno kama hayo tunayasikia. Elewa, hiyo ndiyo roho ya mpinga Kristo inatenda kazi hivyo. Haiji ukasimama ukaona tu lijitu limekuja pale, mimi ndio mpinga Kristo. Haiko hivyo. Inaingia ndani ya mtu, alafu inaanza kukuvunja moyo, usiende kanisani. Unaenda kufanya nini kanisani? Bora ukaenda kwenye biashara, bora ukae nyumbani, nenda kamsalimia shangazi. Unajisikia tu, ukiwa unajisikia hivyo ndani yako, jua ni ile roho ya nani
Mpinga Kristo.
inatenda kazi ndani. Kwa kuwa lengo lake ni kuvuruga Ukristo, lengo lake ni kushambulia kanisa, lengo lake ni kuona hakuna habari za Yesu zikihubiriwa. Tunaishinda hii roho kwa maombi tu, tunaishinda hii roho kwa kuomba tu. Pasipo maombi ya vita kwa ajili ya kushinda roho hii, ina uwezo wa kutushambulia. Hebu inua mkono wako juu, sema: Bwana Yesu, naliinua kanisa lako mbele za uso wako, ninakwenda kinyume na roho ya mpinga Kristo na roho nyingine yoyote iliyoachiliwa kwa ajili ya kanisa lolote Tanzania, naishinda hiyo roho kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, naliinua kanisa mbele za uso wako na kwenda kinyume na roho ya mpinga Kristo na nyingine yoyote iliyoachiliwa kwa ajili ya kanisa lolote Tanzania, naishinda hiyo roho kwa damu ya Yesu.
Ikiwa ipo angani, naishinda kwa damu ya Yesu.
Ikiwa iko angani, naishinda kwa damu ya Yesu.
Ikiwa ndani ya mwili wa binadamu, naishinda kwa damu ya Yesu.
Ikiwa ndani ya mwili wa naishinda kwa damu ya Yesu.
Ikiwa popote, ninaishinda kwa damu ya Yesu.
Ikiwa popote, naishinda kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu
Leo tutaomba pamoja.
Amen.
Tutaomba pamoja kwenye maombi haya.
Hallelujah.
Nitaongoza, utanipokea, tutaendelea. Ataanza nani? Tutaenda kufanya maombi kwenye anga, kwenye ardhi na makusanyiko ya maji na popote pale. Inua mkono juu, sema Bwana Yesu, naliinua kanisa lako mbele za uso wako, nalileta kanisa lako na madhabahu yake mbele za uso wako na watumishi wake wote na wainua leo mbele za uso wako.
Bwana Yesu, nainua kanisa lako mbele za uso wako, naleta kanisa lako na madhabahu yake mbele za uso wako na watumishi wake wote, na wainua leo mbele za uso wako.
Yesu Kristo, Yesu mwana wa Mungu, tawala kanisa lako.
Yesu Kristo, Yesu mwana wa Mungu, tawala kanisa lako.
Yesu Kristo, Yesu mwana wa Mungu, tawala nyumba hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yesu Kristo, Yesu mwana wa Mungu, tawala nyumba hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe mkuu wa anga, anga la Mbezi, leo ninakufunga kwa jina la Yesu.
Ewe mkuu wa anga la Mbezi, leo nakufunga kwa jina la Yesu.
Ewe mkuu wa anga, anga la Bunju, anga la Mwenge, anga la Goba, anga la Tegeta, leo ninakufunga, leo ninakufunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe mkuu wa anga la Bunju, anga la Mwenge, anga la Goba, anga la Tegeta, leo nakufunga, leo nakufunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ile roho ya mpinga Kristo popote ilipo, iwe ipo angani, leo ninaishinda kwa damu ya Yesu.
Ewe roho ya mpinga Kristo, popote ulipo, iwe ipo angani, leo naishinda kwa damu ya Yesu.
Ewe mkuu wa anga na jeshi lako, ninakuapisha kwa moto wa Yesu.
Ewe mkuu wa anga na jeshi lako, ninakuapisha kwa moto wa Yesu.
Achia kanisa, achia kanisa, achia washirika, achia leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achia kanisa, achia kanisa, achia ushirika, achia leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naachilia moto kwenye anga lote, naachilia moto kwenye anga lote.
Naachilia moto kwenye anga lote, naachilia moto kwenye anga lote.
Enyi wafalme wa kishetani mliokaa angani, leo nawafyeka, leo nawafyeka, nawateketeza, nawateketeza, nawateketeza kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Enyi wafalme wa kishetani mliokaa angani, leo nawafyeka, nawateketeza, nawateketeza, nawateketeza kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia anga, achia anga, anga la kanisa nalitakasa leo kwa damu ya Yesu.
Achia anga, achia anga la kanisa, nalitakasa leo kwa damu ya Yesu.
Anga la Mbezi nalitakasa leo kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Anga la Mbezi nalitakasa leo kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mashetani mliokaa angani leo nawashusha, leo nawashusha, leo nawashusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila mashetani mliokaa angani leo nawashusha, leo nawashusha, leo nawashusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achia anga, achia anga, achia anga kwa jina la Yesu.
Achia anga, achia anga, achia anga kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba sasa, endelea kuomba kwa ajili ya anga, endelea kuomba.
Kwa jina la Yesu Kristo, ewe mkuu wa anga unayeshikilia kanisa la Bwana, unayezuia watu wa Bwana kutoingia mahali hapa, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, omba, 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 omba.
Yes, omba, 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 omba.
Mwanamke wa Mungu, mwanamke ambaye ni mtumishi wa Mungu, omba mahali hapa. Man of God pray, woman of God pray. Go deeper. Pelato siakate shakatakate riamo siakate. Ninaachilia moto, ninaachilia moto.
Yes. Yes.
Kila askari wa giza, kila askari wa kuzimu anayesimama katika malango ya Bwana kuzuia watu wa Bwana kuingia mahali hapa, anayezuia mtembeo wa Mungu mahali hapa, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninayeyusha kila nguvu za giza, kila giza haliwezi kushindana na nuru ya Bwana, kila giza haliwezi kushindana na nuru ya Bwana.
Yes. Yes. Yes.
Ninaachilia moto wa Bwana, ninaachilia moto wa Bwana. Kila anga linalozuia majibu, kila anga linalozuia nguvu ya Bwana, ninaachilia moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes.
Woman of God pray, woman of God pray, man of God pray. Omba, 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 achilia moto wa Bwana, achilia nguvu ya Bwana. Kila mguso ambao Bwana anaachia mahali hapa, adui anasimama kuzuia, leo anaachia, mbingu zinafunguka, anaachia, anaachia.
Yes. Yeah. Oh.
Unaanza kuona vibration inatembea, maana adui alisimama kwa muda mrefu kuzuia nguvu ya Bwana, kuzuia maongezeko ndani ya kanisa la Bwana.
Yes. Yes. Oh.
Today it is your day. This is your time. God is moving right now.
Yeah.
Holy Spirit is moving right now.
Oh yes.
Pelato shakai belakate shakakakaka rikapayakate rimayandelebosa ibrato shekekeke rimayando ikapa shete jete rikapapapa segedegedegede rakoshaterabo. Godipa, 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 godipa. Acha mbingu ishuke mahali hapa. Acha utukufu wa Bwana utande mahali hapa. Acha majibu ya watoto wa Bwana achukuliwe mahali hapa. Acha malaika afanye matua mahali hapa. Acha moto wa Bwana katika madhabahu ya Mahanaim mahali hapa. Rakakakakaka. Shetetetetetete. Rikobalakate. Shetetete. Moto wa Bwana uwake mahali hapa. Moto wa Bwana uwake mahali hapa. Kila kilichozuiliwa, kila kinachozuiliwa, iwe ni mtembeo wa Bwana mahali hapa, watu kucheleweshwa mahali hapa, watu kuingia mahali hapa toka wakavu, kwa sababu adui amesimama ili
Makofi. Sema Bwana Yesu, roho yoyote iliyokaa angani inazuia watu kuingia kanisani, leo naipiga kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, iliyokaa angani inayozuia watu kuingia kanisani, leo naipiga kwa jina la Yesu.
Nguvu yoyote iliyopandwa na adui juu ya anga inayoshikilia watu kuingia hapa, naipiga kwa jina la Yesu.
Nguvu yoyote iliyokuwa juu ya anga inayoshikilia watu kuingia, naipiga kwa jina la Yesu.
Madhabahu yoyote
Madhabahu yoyote
iliyoimarishwa mahali popote inayozuia makusanyiko, maongezeko, naivunja madhabahu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu naidondosha madhabahu yoyote iliyojengwa angani inayoshindana na kanisa la Mungu.
iliyoimarishwa mahali popote inayozuia makusanyiko, maongezeko, naivunja hiyo madhabahu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naidondosha madhabahu yoyote iliyojengwa angani inayoshindana na kanisa la Mungu, naipiga hiyo madhabahu, naivunja hiyo madhabahu, naipasua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Napiga madhabahu, navunja madhabahu, napasua madhabahu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe madhabahu uliyojengwa angani, huna mamlaka juu ya kanisa, huna mamlaka juu ya madhabahu, huna mamlaka juu ya wachungaji, huna mamlaka juu ya washirika.
Ewe madhabahu huna mamlaka juu ya kanisa, huna mamlaka juu ya madhabahu, huna mamlaka juu ya wachungaji, huna mamlaka ya washirika.
Leo nakushinda kwa damu ya Yesu, leo nakushinda kwa damu ya Yesu, leo nakushinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Leo nakushinda kwa damu ya Yesu, leo nakushinda kwa damu ya Yesu, leo nakushinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe mkuu wa anga, na kuapisha leo kwa moto wa Yesu, achia
Ewe mkuu wa nakuapisha leo kwa moto wa Yesu,
Achia kusanyiko, achia maongezeko, achia watu waje kanisani, achia, achia kwa jina la Yesu.
makusanyiko, achia maongezeko, achia watu waje kanisani, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nasambaza moto juu ya anga, kila roho iliyokaa angani kuzuia maongezeko naipiga, naipiga, naipiga.
naipiga, piga, piga jina la Yesu.
Anza piga hiyo roho, piga kwa jina la Yesu, piga hiyo roho.
Piga kila roho, hiyo roho inayokaa kanisani ipige kwa jina la Yesu. Kila roho inayoshambulia kanisa la Mungu kuanzia leo, piga kila roho, piga kila roho inayotoka angani, inayotoka baharini, inayotoka nchi kavu, hiyo roho inayoshambulia kanisa la Mungu, kila madhabahu iliyojengwa kwenye kanisa la Mungu leo tunaipiga, leo tunaibomoa, leo tunaisambaratisha. Ewe madhabahu uliyejengwa kupitia mchanga wa kanisa hili, leo nakubomoa, leo naibomoa hiyo madhabahu, hiyo madhabahu iliyojengwa kwenye kanisa la Mungu, leo naibomoa, leo naipiga.
Omba, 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 omba.
Ewe ujumbe, ewe wajumbe mliotumwa kwenye kanisa la Mungu, mliotumwa kuharibu kanisa la Mungu, kuanzia leo, leo ninawapiga, leo nawasambaratisha. Achia kanisa, achia watumishi, achilia wainjilisti, achilia wachungaji, achia washirika waje kanisani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natumia mamlaka ya mwana kondoo kuwapiga na kuharibu kila vikao mliokaa ili kuharibu kanisa la Mungu. Leo nashambulia, nashambulia vikao vyenu, naishambulia vikao vyenu na hiyo madhabahu mliojenga juu ya mwamba ya kanisa hii, leo naivunja kila madhabahu mlioijenga kwenye mwamba huu kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia kwa mamlaka ya mwana kondoo. Achia kanisa, achia kanisa, achia kanisa, kanisa lisonge mbele, kanisa lisonge mbele kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natumia moto, nawashambulia kwa moto, nawashambulia kwa moto, nawashambulia kwa moto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia, achia, achia kanisa, achia kanisa, achia kanisa, achia kanisa, achia kanisa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hii kanisa linasonga mbele, kanisa litasonga mbele kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Pigie Yesu makofi. Sema Bwana Yesu, ninaongea na ardhi hii.
Bwana Yesu, naongea na ardhi, roho yoyote ya mpinga Kristo iliyoachiliwa kwenye ardhi ili kushindana na kanisa hili, naipiga hiyo roho kwa jina la Yesu.
Roho yoyote ya mpinga Kristo iliyoachiliwa kwenye ardhi ili kushindana na kanisa hili, naipiga hiyo roho kwa jina la Yesu. Ewe roho chafu unayetenda kazi kwenye ardhi ya Mbezi Beach, kwenye ardhi ya Mwenge, kwenye ardhi ya Tegeta, kwenye ardhi ya Goba, kwenye ardhi ya Dar es Salaam, leo nakushinda, leo nakushinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe roho chafu unaitenda kazi kwenye ardhi ya Mbezi Beach, kwa ya Mwenge, kwenye ardhi ya Tegeta, kwenye ardhi ya Goba, kwenye ardhi ya Dar es Salaam, leo nakushinda, leo nakushinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Madhabahu yoyote iliyoimarishwa kwenye ardhi hii ili kushindana na kanisa la Mungu, napiga madhabahu, navunja madhabahu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Madhabahu yoyote iliyoimarishwa kwenye ardhi hii ili kushindana na kanisa la Mungu, naipiga hiyo madhabahu, naivunja hiyo madhabahu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Chochote chochote kinachoendelea kwenye ardhi ya Mbezi, kwenye ardhi ya Dar es Salaam, juu ya kanisa hili, leo ninakivuruga kwa damu ya Yesu.
Chochote chochote kinachoendelea kwenye ardhi ya Mbezi, kwenye ardhi juu ya kanisa leo nakivuruga kwa damu ya Yesu.
Leo Ninakiteketeza kwa moto wa Yesu.
Leo Teketeza kwa moto wa Yesu.
Leo ninaangamiza kwa jina la Yesu mlango wowote wa kuzimu uliofunguliwa kwenye ardhi hii kwa ajili ya kanisa, na ufunga mlango, na ufunga mlango, na ufunga mlango kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Leo jina la Yesu, mlango wote wa kuzimu uliofunguliwa kwenye ardhi kwa ajili ya kanisa, na ufunga huo mlango, na ufunga huo mlango, na ufunga huo mlango kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Malango yote ya kishetani hayana mamlaka juu ya kanisa.
Malango yote ya kishetani hayana mamlaka juu ya kanisa, malango yote ya kuzimu hayana mamlaka juu ya kanisa, malango ya nayafunga yote kwa damu ya Yesu, malango ya waganga nayafunga yote kwa damu ya Yesu.
Malango yote ya kuzimu hayana mamlaka juu ya kanisa. Malango ya kichawi na yafunga yote kwa damu ya Yesu. Malango ya waganga na yafunga yote kwa damu ya Yesu. Naliinua leo kanisa la Mungu lisonge mbele.
Nainua leo kanisa la Mungu lisonge mbele, nainua leo madhabahu ya Yesu isonge mbele, nawainua leo washirika wa kanisa wasonge mbele, nainua leo viongozi wa kanisa wasonge mbele.
Nainua leo madhabahu ya Yesu isonge mbele. Na wainua leo washirika wa kanisa wasonge mbele. Na wainua leo viongozi wa kanisa wasonge mbele. Roho yoyote, roho yoyote ya mpinga Kristo haitopata mlango kwa washirika, naifunga kwa jina la Yesu.
Roho yoyote, roho yoyote ya mpinga Kristo haitapata mlango kwa washirika, naifunga jina la Yesu, haitapata mlango kwa viongozi, naifunga kwa damu ya Yesu, haitapata mlango kwa wachungaji, naifunga kwa damu ya Yesu.
Haitopata mlango kwa viongozi, naifunga kwa damu ya Yesu. Haitopata mlango kwa wachungaji, naifunga kwa damu ya Yesu. Roho ya mpinga Kristo, ondoka, ondoka, ondoka!
Roho ya mpinga Kristo ondoka, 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 achia kanisa isonge mbele, achia madhabahu isonge mbele, achia washirika wasonge mbele, achia wachungaji wasonge mbele kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achia kanisa lisonge mbele, achia madhabahu isonge mbele, achia washirika wasonge mbele, achia wachungaji wasonge mbele kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Anza kushambulia hiyo roho sasa, shambulia hiyo roho, shambulia.
Shambulia, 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 shambulia. Ewe roho ya kuzimu, ewe roho ya giza, mpinga Kristo uliyeketi mahala hapa kwa ajili ya kuharibu kazi ya Mungu, leo nakusambaratisha, leo nakusambaratisha, leo nakupiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakushinda, ninakushinda, ninakushinda. Ewe mpinga Kristo uliyesimama kuzuia kazi ya Mungu isifanye kazi ifanyike mahali hapa, leo nakuteketeza, leo nakuvunja, leo nakuangamiza. Ondoka, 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 achia kanisa la Mungu. Ewe mpinga Kristo, ewe mpinga Kristo, ninakushinda, ninakushinda kwa damu mwana kondoo. Liachie kanisa, liachie kanisa. Wewe roho ya kuzimu uliyeinuka mahali hapa kupitia ardhi hii, kupitia udongo huu, mlango wote uliofunguliwa ukawekwa wazi na roho ya kuzimu, leo huo mlango na uteketeza, na uvunja, na uvunja, na uvunja. Hautasimama, hautakuwepo tena, hautaonekana tena kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe uliyesimama kuzuia watumishi wa Bwana wasisimame imara, leo nakuvunja, leo nakusambaratisha, leo naharibu nguvu zako. Achia kanisa, achia kanisa, achia wachungaji waitende kazi ya Mungu, achia wachungaji waitende kazi ya Mungu. Wewe roho wa kuzimu, roho wa giza, shetani mlaniwa uliyempinga Paulo asiende wa Tesalonike, leo umesimama kuwapinga watumishi wa Mungu wasiitende kazi ya Bwana jinsi ipasavyo. Leo nakupiga, leo nakuangusha, leo nakuangusha, leo nakuangusha na kuteketeza. Ondoka, achia watumishi, achia watumishi, achia watenda kazi, achia viongozi, achia mshirika moja moja, achia wakina baba, achia wakina mama, achia vijana wa kanisa hili uliowakamata, uliowapa mashughuli mbalimbali, hata wakaisahau kazi ya Mungu, hata wakamsahau Mungu. Wewe ninakupiga, wewe ninakuangamiza. Nasema ondoka, nasema ondoka, liachilie kanisa, liachilie kanisa, liachilie kanisa, liachilie kanisa. Ninakushinda kwa damu ya mwana-kondoo, ninakushinda kwa jina la Yesu Kristo. Hauna mamlaka, hauna uweza, hauna nguvu. Nguvu zako nimekunyang'anya uweza, nimekunyang'anya uweza, nimekunyang'anya uweza. Nakamata wale walinzi uliowaweka mahali hapa wasimamie uharibifu. Leo nawateketeza, leo nawateketeza, nawateketeza kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Naachia moto, naachia moto, nalikamata lile jeshi lote la kuzimu, nalisambaratisha, liachie kanisa kwa jina la Yesu Kristo Bwana.
Moto. Yes. Amen. Pigie Yesu makofi.
Yesu, asante Yesu.
Sema Bwana Yesu, malango ya kuzimu kutokea kwenye maji
Bwana Yesu, malango ya kuzimu kutokea kwenye maji
Kutokea kwenye maji na yafunga
nayafunga yote kwa
nayafunga yote
yote
jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu.
Ewe malkia wa baharini, na kuapisha leo kwa moto wa Yesu, hauna kibali juu ya kanisa la Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Ewe malkia wa baharini, na kuapisha leo na kwa moto wa Yesu, hauna kibali juu ya kanisa la Mungu kwa jina la Yesu.
Yule mnyama atokaye kwenye maji hana mamlaka
yule mnyama atokaye kwenye maji hana mamlaka
Hana mamlaka juu ya
juu ya kanisa la Mungu kwa damu
juu ya kanisa
kanisa la Mungu
ya Yesu Kristo.
kwa damu ya Yesu.
Roho ya mpinga Kristo haina nguvu juu ya kanisa la Mungu kuanzia sasa.
Roho ya mpinga Kristo haina nguvu juu ya kanisa la Mungu. Kuanzia sasa, naachilia moto kwa damu ya Yesu ndani ya kanisa na eneo lote la kanisa hili nalitakasa kwa damu ya Yesu.
Naachilia moto wa damu ya Yesu ndani ya kanisa na eneo lote la kanisa hili ninalitakasa kwa damu ya Yesu. Eneo lote la madhabahu Nalifunika kwa
Eneo lote
Naifunika kwa damu ya Yesu.
damu ya Yesu. Kwenye viti vyote ninaachilia moto wa damu ya Yesu.
Kwenye viti vyote naachilia moto kwa damu ya Yesu.
Kila roho ya mpinga Kristo iliyo ndani ya mwanadamu haitoingia hapa, haitoingia hapa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila roho ya mpinga Kristo iliyo ndani ya mwanadamu haitoingia hapa, haitoingia hapa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naweka ukuta, naweka ukuta, ukuta wa moto kwenye geti, kwenye geti naweka moto, naweka moto wa Roho Mtakatifu.
Naweka ukuta, naweka ukuta, ukuta wa moto kwenye geti, kwenye geti, naweka moto, naweka moto wa Roho Mtakatifu.
Mwanadamu yoyote mwenye roho ya uharibifu hatoingia kuleta uharibifu ndani ya kanisa.
Mwanadamu yeyote mwenye roho wa uharibifu hatoingia kuleta uharibifu ndani ya kanisa.
Ninakataa, ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninakataa, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nazungusha moto upande wa kusini wa kanisa hili, mashariki wa kanisa hili naweka moto wa Yesu Kristo, magharibi wa kanisa hili naweka moto, naweka moto wa Yesu Kristo, naweka moto wa Yesu Kristo, kaskazini yote, kusini yote, mashariki yote, magharibi yote, naachilia moto, naachilia moto, moto wenye macho, moto wenye akili uzunguke kanisa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nazungusha moto upande wa kusini wa kanisa hili, mashariki wa kanisa hili, naweka moto wa Yesu Kristo, magharibi ya kanisa hili, naweka moto, naweka moto wa Yesu Kristo, naweka moto wa Yesu, kaskazini yote, kusini yote, mashariki yote, magharibi yote, naachilia moto, naachilia moto, moto moto izunguke kanisa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Moto wa Yesu ukaonekane kwenye madhabahu, moto wa Yesu ukaonekane juu ya madhabahu, moto wa Yesu ukaonekane ndani ya kanisa, moto wa Yesu ukaonekane ukifungua watu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Moto wa Yesu ukaonekane kwenye madhabahu, moto wa Yesu ukaonekane juu ya madhabahu, moto wa Yesu ukaonekane ndani ya kanisa, moto wa Yesu ukaonekane ukifungua watu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Moto wa madhabahu hautozimika kwa jina la Yesu.
Moto wa madhabahu hautazimika kwa jina la Yesu.
Moto wa kanisa hautozimika kwa damu ya Yesu.
Moto wa kanisa hautazimika kwa damu ya Yesu.
Na uchochea moto, na uchochea moto juu ya madhabahu kwa jina la Yesu.
Nauchochea moto, nauchochea moto juu ya madhabahu kwa jina la Yesu.
Na uchochea moto juu ya wachungaji kwa jina la Yesu.
Nauchochea moto juu ya wachungaji kwa jina la Yesu.
Na uchochea moto juu ya viongozi kwa damu ya Yesu.
Nauchochea moto juu ya viongozi kwa damu ya Yesu.
Na uchochea moto juu ya washirika kwa damu ya Yesu.
Nauchochea moto juu ya washirika kwa damu ya Yesu.
Nachochea moto, nachochea moto, nachochea moto.
Nauchochea moto, nauchochea moto, nauchochea moto,
Hebu achilia moto sasa. Chochea moto huo, chochea moto huo, chochea moto huo, chochea moto huo.
Moto, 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 moto wa Bwana usiozimika, moto wenye uweza, moto wenye nguvu, moto ulambao ukalambe mizimu, ukalambe kila ila za shetani, ukalambe mikono ya kuzimu, ukalambe kila mikono ya adui, ukalambe maadui wote, ukalambe kila roho zote za kuzimu, ukalambe mpinga Kristo, moto wake, moto wake, moto wake, majini yote haina nafasi, mapepo yote haina nafasi, mpinga Kristo hana nafasi, maana moto wa Bwana unawaka mashariki moto, kusini moto, madhabahu nzima yote, kanisa zima, moto wa Bwana, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, ushuke ulambe, ushuke ulambe kila roho zilizo kinyume, ukalambe moto, moto shuka, shuka moto, shuka moto, moto, moto shuka, moto shuka, moto shuka, shuka moto, moto wenye uweza shuka, shuka kwenye madhabahu ya Bwana.
moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, yeah. Moto wa Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto wa Yesu, moto, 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 moto wa jina la Yesu.
Baba, Baba Yesu Kristo Bwana, tunakuita na moto wako, tunakuita na uwezo wako, tunakuita na nguvu zako. Lishike kanisa, likumbatie kanisa, lifunike kanisa, uwepo wako ukaonekane, nguvu zako
Yes, Lord.
Asante Yesu, asante Yesu.
zikaonekane, ukaenee Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Asante.
Amen.
Sema moto wa Roho Mtakatifu
Moto
Wa Roho Mtakatifu ukaonekane, ukafungua watu ndani ya kanisa kwa jina la Yesu Kristo.
ukaonekane ukifungua watu ndani ya kanisa hili kwa jina la Yesu Kristo. Huo moto wa Bwana ukaonekane kwa mchungaji yoyote atakayesimama kwenye hii madhabahu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Huo moto wa Bwana ukaonekane kwa mchungaji yeyote aliyesimama kwenye hii madhabahu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Moto wa hii madhabahu hautozimika mchana wala usiku kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Moto wa hii madhabahu hautazimika mchana wala usiku, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila mmoja atakayeingia kwenye hili kanisa akutane na moto wa Roho Mtakatifu ukimfungua, ukimponya, ukimwinua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila mmoja atakayeingia kwenye hili kanisa kutana na moto wa Roho Mtakatifu ukimfungua, ukimuinua kwa jina la Yesu.
Moto wa Yesu, moto wa Yesu tunaouwasha leo hautozimika siku yoyote, tarehe yoyote, hautozimika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Moto wa Yesu, moto wa Yesu tunauwasha leo, hautozimika siku yoyote, tarehe yoyote, hautozimika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Moto wa Mungu, moto wa madhabahu hautozimwa na roho za wachawi, hautozimwa na roho ya mpinga Kristo, haitozimwa na roho za wafalme wa giza.
Moto wa Mungu, moto wa madhabahu hautozimwa, hautozimwa na roho ya mpinga Kristo, hautozimwa na roho za ufalme wa giza.
Tunakataa, tunakataa, tunakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunakataa, tunakataa, tunakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila roho ya mpinga Kristo naifunga, naifunga, naifunga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila roho ya mpinga Kristo naifunga, naifunga, naifunga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu.
Pigie Yesu makofi.
Makerubi maserafi wanaimba.
Hallelujah.
Kasekateke.
Oh,
Nakutukuza wewe.
hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Jehova.
Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Endelea kuomba ndani ya moyo wako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Asante Yesu, asante Yesu.
Wadhihirishe Roho Mtakatifu.
Maserafi na kerubi. Oh Jesus, oh Jesus. Asante Bwana Yesu,
Yesu Kristo kwa mkono wako.
asante Yesu,
Yesu Kristo kwa nguvu zako Baba.
asante Yesu,
Mkono wako wenye mamlaka, mkono wako wenye nguvu, usilipungukie kanisa lako Baba.
asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu,
Ninafungua kila mlango uliofungwa kwa ajili ya kanisa lako.
asante Yesu, asante Yesu,
Nafanya vita kwenye ulimwengu wa roho na madhabahu yoyote iliyoimarishwa mahali popote kushindana na kanisa lako.
asante Yesu. Yes, Lord. Yes, Lord.
Naishusha hiyo madhabahu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes. Yes, Father.
Ninaishusha hiyo madhabahu kwa mamlaka ya damu ya Yesu.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Uovu wowote ulioachiliwa kwa ajili ya mabaya na uteketeza mchana huu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naangamiza madhabahu ya adui katika jina la Yesu. Nafungua milango ya watoto wako, nafungua milango ya kanisa hili, na washika mkono kila nafsi iliyoshikiliwa, kila nafsi iliyokamatwa, nafsi iliyozuiliwa, nairudisha kwa jina la Yesu, nairudisha kwa damu ya Yesu. Nafsi yoyote iliyoingia mahali hapa na imeshikiliwa na adui sasa, natangaza kwenye ulimwengu wa roho, iachiliwe kwa damu ya Yesu, iachiliwe kwa damu ya Yesu, iachiliwe kwa damu ya Yesu, iachiliwe kwa damu ya Yesu. Kila falme za giza, kila mamlaka za giza zilizoinuliwa popote pale kwa ajili ya kushindana na kanisa, nazisambaratisha leo, nateketeza leo, napiga hizo roho, napiga hizo roho kwa jina la Yesu Kristo. Ingawa naenenda katika mwili, sifanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha ya vita hii inauweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Naangusha ngome za mashetani wanaoshindana na kanisa hili. Naangusha ngome za mizimu, ngome za wachawi, ngome za majoka, ngome za wanadamu. Nashambulia kwa moto, nashambulia kwa moto, nashambulia kwa moto. Achia kanisa la Mungu, achia kanisa la Mungu, achia kanisa la Mungu, achia shirika, achia madhabahu, achia kanisa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia kanisa, achia kanisa, achia madhabahu, achia kanisa, achia leo, achia leo kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, shambulia, shambulia, shambulia kwenye ulimwengu wa roho. Fanya vita, fanya vita na roho iliyoachiliwa, roho iliyoachiliwa juu ya kanisa. Omba maanisha, omba maanisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba, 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 omba. Funga malango ya kuzimu, funga malango ya giza.
Tunafunga malango ya giza kwa damu ya Yesu. Kila milango iliyofunguliwa juu ya kanisa hili, ewe milango, tunakufunga kwa jina la Yesu, tunakufunga kwa damu ya Yesu. Ewe milango uliofunguliwa kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, leo hiyo mlango tunaufunga kwa jina la Yesu, tunaufunga kwa damu ya Yesu, tunaufunga kwa jina la Yesu. Achia kanisa la Mungu, achia kanisa la Mungu, achia kanisa la Mungu. Tusonge mbele, tusonge mbele. Kila watu walioachiwa ili kuharibu kanisa la Mungu, hamtafanikiwa, hamtofanikiwa, hamtofanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mlango mnayopitia ili kuharibu kanisa la Mungu tunalifunga, tunafunga, tunafunga kwa jina la Yesu. Milango ya maneno, milango ya mateso juu ya kanisa hili tunalifunga, tunalifunga kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Naomba ukae. Shika sadaka yako sasa. Shika sadaka. Inua juu sadaka yako niombee. Sema, Bwana Yesu, Asante kwa maombi haya niliyoomba kwa ajili ya kanisa lako. Ninajua Yesu Kristo umeyasikia maombi haya na unakwenda kunijibu sawasawa na mapenzi yako. Maombi niliyoyaomba na yasindikiza na sadaka hii. Kwenye kila ombi nililolitamka juu ya kanisa lako, juu ya madhabahu yako, juu ya watumishi wako, ikawe vile vile na kuzidi sawasawa na mapenzi yako. Na sadaka hii inayokutolea ikapate kibali mbele za uso wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tamka mwenyewe juu ya sadaka yako, Bwana akutendea nini? Bwana afanye nini juu ya kanisa lake?
Tena mtolea Yesu
Endelea kutamka juu ya sadaka yako, Yesu Kristo aiguse. Endelea kutamka juu ya sadaka yako, Bwana Yesu aiguse. Endelea kunena juu ya hiyo sadaka.
kuzo
Asante Yesu.
na mwandama kila saa yote namtolea na mpa moyo wote
Amen. Amen. Baba, asante kwa ajili ya sadaka ambayo mtoto wako anakwenda kutolea kwenye ibada hii, kwenye maombi haya ya kuomba juu ya kanisa lako. Anakutolea sadaka hii akiwa ametamka juu ya madhabahu, juu ya watumishi wako. Naomba Yesu ukasikie sala, ukasikie maombi na dua ya mtoto wako, na kanisa lako lipate kibali tena katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Amen. Karibu tumtolee Bwana sadaka.
yote namtolea Yesu na mpa moyo wote nitampenda siku zote na mwandama kila saa. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, oh, yote kwa Yesu.
Mvua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumepata bahati tena leo tumetembelewa na mtumishi wa Mungu. Msogezee mic mtumishi wa Mungu pale. Prophet Maarifa, rafiki yangu, karibu sana, karibu tusalimie. Karibu sana, salimia kanisa la Mungu. Pigie makofi mtumishi wa Mungu. Amina, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi kuja kuwasalimia tena.
Amen.
Naamini Mungu ana kitu kizuri kwa ajili yenu.
Amen.
Na popote ambako Mtumishi wa Mungu anakanyaga, basi kuna neema imekuja.
Amen.
Na mara nyingi nimejifunza kwamba kila sehemu ninayokwenda ninaenda kwa assignment.
Sawa sawa.
Mungu ameniambia mmeishinda vita yenu.
Pigie Yesu makofi mazuri. Makofi zaidi kwa Bwana Yesu. Amen.
Na nimefurahi kwa sababu nimekuta maombi kwa sababu ya kuombea madhabahu.
Amen.
Na Mungu ni mwaminifu, alinipa the same message mliokuwa mnaomba kwa ajili ya hiyo.
Amen. Amen. Pigie Yesu makofi tena. Amen.
Kwa hiyo Mungu ataenda kuwabariki sana. Jitieni nguvu, songeni mbele.
Amen.
Nimeambiwa nisalimie.
Una dakika 5, endelea tu.
Tano.
Yeah.
Basi naomba nisimame niangalie hivi kama ikiwezekana.
Karibu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Okay, hapa sasa niko vizuri.
Amen.
Ampigie Yesu makofi mengi. Msiogope adui mnaowaona na msiangalie namna gani mnaona kushindwa.
Amen.
Nguvu ya kushinda vita ya kiroho haipo katika unachokitazama, ipo katika kile ambacho ndani yako unakiona.
Yes. Amen.
Kwa hiyo ili ushinde, hautakiwi uangalie ukubwa wa adui yako, angalia ukubwa wa imani yako. Mimi ninachokiona hivi viti vyote vimejaa watu.
Amen. Amen. Amina.
Sasa ili viti hivi vijae watu, hamtakiwi muwe mnakaa nyuma, mnatakiwa muwe mnakaa mbele, ili aliyekuwa nje aje akae hapo nyuma.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na this is very prophetical. Ukitamani kuona unashinda vita yako kwa viwango vikubwa, hakikisha unakuwa kimbelembele kumtaka Yesu, sio kutaka majibu.
Amen. Amen.
Ukitamani kupotea na kupoteza muda, njoo kanisani upate majibu. Ukija kumtaka Yesu utapata vyote.
Amen.
Ukitaka majibu utapoteza cha msingi sana kuliko unavyotamani kuona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inazungumza wakati mfalme mmoja akatamani kuwaua watumishi wa Mungu, na kweli akawaua wengine. Alipoona yafaa, akaandaa siku ya Pasaka mchinje mwingine.
Ndio.
Biblia inasema hivi, wa kanisa likamuomba Mungu kwa bidii.
Amen.
Neno bidii sio nguvu, ni ufahamu.
Amen.
Inawezekana mna ushindi mkubwa, lakini mkikosa ufahamu mtapigwa.
Kweli.
Na mkitaka kushinda vita zote, msitumie nguvu, tumieni imani.
Amen.
Imani ni ufahamu.
Hallelujah.
Imani ni knowledge. Mkiwa na imani katika ufahamu, kila kitu kinawezekana.
Oh yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule anayeamini tu ndiye atakayeshinda vita yake, si anayetumia nguvu.
Amen.
Nguvu zetu sio za mwili wala sio za damu.
Yes. Ndio.
Amen. Bali ni katika Kristo Yesu ndani. Kwa kila mmoja hapa ana majibu mazuri akiamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi natamani mfanye tendo la imani huko nyuma mlikokaa, inukeni.
Amen. Amen.
Alafu mje mkae viti vya mbele hapa.
Amen.
Kaa huko cha mbele kabisa hiki. Hapa hajawekewa askofu, unatakiwa ukae wewe.
Hapana, ya cha kwake.
Sasa mkiwa mnafanya hivi kila siku, watu watajaa mpaka nje.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jipigie makofi kwa kunielewa vizuri.
Amen. Amen.
Ongeza makofi machache, piga makofi mengi tena. Vita ya kiroho hatushindi kwa stress. Tunashinda kwa kurelax.
Amen.
Kwa kila mmoja aliyeingia hapa ndani aanze kurelax. Tatizo lako liweke chini, afu muone Yesu pale mbele.
Amen.
Kila kitu kitawezekana kuanzia leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninyi msijione ni wachache, nyinyi ni wengi sana.
Amina.
Mimi nianze na watu watano tu. Lakini leo watu zaidi ya 350 mia ngapi wako wengi. Ukitamani kufanikiwa na kuona majibu makubwa, anza kumuona Yesu kabla ya kuona shida zako.
Amina.
Ukimuona Yesu mbele yako, kila kitu chako kitakaa vizuri. Mungu akubariki sana mtumishi.
Amen. Mungu akubariki pia. Amina. Karibu sana. Amen. Amina. Mpigie makofi mtumishi wa Mungu. Ila kwa vile kwa kuchelewa tumefika tumemaliza ibada. Karibu tena Ijumaa, karibu Jumapili ukiwa Dar es Salaam.
Basi hapo iwe sehemu yako kuomba. Karibu sana, uwepo wako una thamani sana kwetu. Mungu akubariki. Sema nikuage sasa. Oh, sijaombea sadaka. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya sadaka hizi. Ninazibariki kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mmoja aliyekutolea sadaka, Yesu kambariki, ukamwinue, ukamtendea mema. Sadaka hizi zikawe na baraka. Yoyote aliyenyosha mkono wake, Yesu usimsahau. Yesu ukamwinue, Yesu ukambariki, Yesu ukamtendee mema. Nazibariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba usome nikuage. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa kuwa Mungu umewapa kibali cha kufanya maombi haya ya kuomba juu ya madhabahu na juu ya kanisa. Na kutukuza pia kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Mungu umeruhusu tena leo aingie mahali hapa na amenena kile ambacho Kristo ulitaka aseme juu ya watoto wako. Na mimi kama mtumishi wako Baba nambariki mmoja mmoja, nikiweka alama na chapa ya Kristo juu yako, adui asikutaabishe kwa namna yoyote. Yesu akulinde kwa damu yake takatifu. Yesu akutendee mema. Yesu akufungulie milango. Nafunga roho za magonjwa, nafunga roho za mateso, nafunga mashambulizi ya kuzimu juu yako.
Amen. Amen.
Amani ya Kristo ikawe kwako, na damu ya Bwana inenayo mema ikanene mema juu yako, na kubariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Pita hapa nikuwekee mkono uende nyumbani.
Unaweza.